Semaje mtumishi wa Mungu? Hujafika bado. Wakolosai sura ya 3 mstari wa 15.
Getutulie.
Na amani ya Kristo.
Iamue mioyoni mwenu.
Karibuni watumishi wa Mungu. Iamue mioyoni mwenu.
Ndiyo mlioitiwa
Sasa nikisema karibuni unakimbia kule kukaribisha watumishi wa Mungu. Sio huyu.
Ndiyo mlioitiwa katika mwili
Ndio mlioitiwa katika Katika mwili mmoja.
mwili mmoja. Tena iweni watu wa shukrani.
Tena uweni watu Wa shukurani.
Wa shukrani.
Ndio watumishi wa Mungu, si ndio? Umeishia hapo. Basi acha hapo. Rudia tena, rudia hapo.
Na amani ya Kristo.
Na amani ya Kristo, kwa sababu umeota ndoto, unafunga ndoa.
Iamue mioyoni
Iamue moyoni mwenu ukakosa. Ndio mlioitiwa katika Kristo.
Tena iweni
Tena iweni ni watu wa shukurani. Haleluya. Haleluya. Twende mfano wa pili, mtumishi wa Mungu. Mfano wa pili. Mfano wa pili, ukiota unafunga ndoa na mtu kwenye ndoto na baada ya kuamka hukusikia kukosa amani, hukusikia. Hukusikia. Kumbuka mfano wa kwanza tulisema ulikosa amani. Tunaelewana watumishi wa Mungu kwenye darasa hili? Tunaelewana watumishi wa Mungu kwenye darasa hili?
Amen.
Point namba 1 ilisema ulikosa Lakini mfano ya pili tukasema hukukosa
amani. amani.
Si ndio? Ukiota, hiyo ni pointi ya pili ama mfano ya pili. Ukiota unafunga ndoa na mtu kwenye ndoto na baada ya kuamka hukusikii kukosa amani, maana yake ni nini? Narudia mara ya mwisho. Ukiota unafunga ndoa na mtu kwenye ndoto na baada ya kuamka husikii kukosa amani, maana yake ni nini? Husikii kukosa amani, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba unatakiwa kumwomba Mungu. Maana yake ni kwamba unatakiwa kumwomba Mungu ili akujulishe na kufafanulia na kufafanulie na akufafanulie na akufafanulie zaidi ya ujumbe uliomo katika ndoto kama hii. Karibu mtumishi wa Mungu. Mpaka mtu anaondoka. Pata huyo bala ni akakimbia na wewe. Kimbia mpaka uikute mama. Mama, mama karibu. Haleluya. Kwa hiyo huku ulikuwa umekosa amani na huku hujakosa amani, na umeota umefanyaje? Umefunga ndoa. Unaota unafunga ndoa na huku una amani, huku hauna nini? Amani. Maana yake muombe Mungu ili akujulishe na akufafanulie zaidi ya ujumbe uliomo katika ndoto hiyo ulioota. Haleluya. Haleluya. Unaona? Mfuate kama wewe unarudisha hata sio yana. Kimbia hapo. Kimbia sasa. Angalia huko juu. Aliangalia chini. Sasa hivi anaangalia juu. Yaani unajua kuna watu ana.